Mindset za watu wengi sana wanaamini kwamba swala la tuzo ni swala linalohusiana na mtu kuwa bora. Yaani mtu atachukua tuzo kama atakuwa bora katika kazi yake, na mtu atafanikiwa kuchukua tuzo katika category kwa kuwa best kuliko wengine wote waliokuwa katika category. Lakini hii iko tofauti, kwa maana kuna wasanii wakubwa waliofanya mambo makubwa, waliotengeneza historia kubwa katika hii dunia yetu, katika industry mbalimbali, kwenye masuala ya filamu, kwenye masuala ya muziki, lakini hawajawahi kunyakua tuzo, ingawaje kazi zao ni kubwa sana, wametengeneza kazi kubwa sana ambazo zina namba kubwa sana katika music platform, lakini pia ni wasanii ambao wamechangia katika namna moja au namna nyingine katika industry mbalimbali kuweza kukua, na hata wamekuwa inspired ama wamewa-inspire vijana wengi ambao saa hii wanafanya vizuri na hata wengine kuchukua tuzo ambazo wao hawajawahi kuzichukua. Leo kupitia Rick Media na kuletea listi ya wasanii 10 duniani ambao walifanya vizuri na wengine wameinspire vijana wengi katika industry lakini hawajawahi kuchukua tuzo za Grammy, moja kati ya tuzo kubwa sana duniani. And I hope pale ambapo nitakutajia hii list lazima utasurprise, kwa sababu ni majina makubwa sana ambayo wamefanya makubwa sana na wana ngoma kubwa sana duniani ambazo zimefanya vizuri na kutengeneza namba kubwa sana kwenye music platform tofauti tofauti, lakini hawajawahi kupata tuzo ama kunyakua au kuwin tuzo za Grammy. Nafasi ya kwanza kuna rapper Snoop Dogg ambaye ameshapata nominees mara 16 katika hizi tuzo za Grammy. Wa pili ni Busta Rhymes ambaye yeye kashapata nominees mara 12. Wa tatu Nicki Minaj, yeye kapata nomination mara 10. Nafasi ya nne yuko rapper 2PAC Shakur ambaye yeye alipata nomination mara 6. DMX yeye alipata nomination mara 4. Rapper Notorious B.I.G. yeye alipata nomination mara 4. Rapper Big Sean yeye alipata nomination mara 6. Rick Ross alipata nomination mara 5. Rapper Post Malone alipata nomination mara 9. Na wa 10 na wa mwisho ni rapper DaBaby ambaye huyu ni yupo katika new generation akifanya poa sana, ana ngoma ambazo zinafanya vizuri, ngoma zinatembea sana katika music platform, lakini you can believe huyu jamaa amepata nomination mara 8 kwenye tuzo za Grammy na hajawahi kuchukua hizi tuzo. Just imagine katika list kuna watu kama kina Notorious B.I.G., 2PAC Shakur, Busta Rhymes, Snoop Dogg, Nicki Minaj, DMX, Rick Ross, marapa ambao wanaaminika kwamba wamechangia katika namna moja au namna nyingine kukuza muziki wa hip hop na music industry, sio tu kwa Marekani, kwa dunia kiujumla, kwa maana wameinspire watu wengi kufanya music, haswa muziki wa hip hop kwa dunia. Ni wasanii wenye mafanikio makubwa sana, lakini hawajawahi kuchukua tuzo za Grammy. Maoni na comment yako ni ipi kwa wale ambao wanaamini kwamba kuchukua tuzo ndio kuwa bora? Vipi kuhusiana na Rick Ross? Vipi kuhusiana na 2PAC Shakur? Vipi kuhusiana na Nicki Minaj, Snoop Dogg? Je, hawa wasanii sio bora? That's why hawajawahi kuchukua tuzo za Grammy. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.